Biashara mwenzangu akaniomba sukari kwa sababu yeye iliisha. Kuna mtu anataka kilo 5. Akanifuata akaniambia, "Fanya biashara mwenzangu, naomba kilo 5 za sukari nimpe mteja wangu, kesho nikinunua nitakurudishia." Mimi nikajua si wafanya biashara. Haleluya. Na sina Yesu, sina sigino yoyote. Haleluya. Unajua tunamhubiri Yesu, lakini ndani humu kuna mtambo wa ajabu sana. Yaani unaniambia kinachoendelea katika mtaa huu, ninaweza kuapply huo mtambo ukafika popote na ukatenda chochote, maana Roho Mtakatifu yuko hai. Haleluya. Akaniomba ile sukari, nikampa ile sukari, najua ni mfanyabiashara mwenzangu atanirudishia. Kumbe ndio ilikuwa kwisha kwangu. Nilipompa, kesho yake kweli akanipa. Nikashika ile sukari aliyonipa nikaweka kwenye kile kigunia kilichokuwa na sukari nyingine, nikaweka pale. Nilipoweka, kilichofuata sasa, ninaona vitu nauza, sioni hela. Chaga zote zinaanza kuisha, sioni kitu. Ndani ya mwezi mmoja nilifilisika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nguvu kama hiyo ya uchawi huwezi ukaitoa kwa uchawi. Hiyo nguvu inahitaji nguvu iliyo